Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakukaribisha tena siku nyingine ya mfululizo wa masomo yetu ambayo ni somo kubwa sana, ni kuijua lugha ya Mungu au kuijua na kuielewa lugha ya Biblia. Tangu tumeanza, nimejaribu kukuonyesha na kudhihirishia kwamba kwa nini kuna makosa mbalimbali yanayofanyika ndani ya makanisa yetu, ndani ya wahubiri na waalimu na wainjilisti. Ni kushindwa kutumia kanuni. Biblia kuisoma kama ni kitabu cha kawaida kisicho na kanuni yoyote. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kuleta maana anayoifikiri yeye bila kuwa na kanuni inayomuongoza. Nimejaribu kukupa tangu tumeanza, nimekupa baadhi ya kanuni, ziko nyingi, lakini nimejaribu kukufunulia kanuni ya mtiririko wa Biblia, mtiririko wa habari, na nikakupa baadhi ya mifano. Nimekupa kanuni nyingine jinsi ya kutumia tarakimu zinazotajwa katika Biblia. Usipoijua inakupotosha. Kanuni nyingine nimeitumia ni ile jinsi ya kutumia ujumbe katika manabii wakuu na manabii wadogo. Ujumbe wa manabii wakuu unahusu nini na ujumbe wa manabii wadogo unahusu nini na wakati gani? Kanuni ambayo nimekuwa nikiendelea nayo sasa kwa siku kadhaa ni kanuni ya kukitumia kitabu cha Ufunuo, kwamba kitabu cha Ufunuo ni ufunuo, sio unabii. Makosa mengi sana yanayotokea ni kwamba watu wengi wamekijua kitabu cha Ufunuo kwamba ni unabii. Nimejaribu kukuondodheshea sura nyingi kukuthibitishia kwamba sio unabii. Ufunuo unafunua mambo yaliyoandikwa nyuma. Ni rejea ya mambo yaliyosemwa, yaliyotabiriwa, yaliyonenwa nyuma. Ufunuo unafunua mambo yaliyopo, sio yajayo. Nimejaribu kwenda na wewe katika sura kadhaa, sura ya 4, sura ya 7, sura ya 11, sura ya 14. Nimejaribu kuthibitisha mambo haya. Nimekwenda na wewe sura ya 19, sura ya 20, sura ya 21. Nimeruka luka kukupa mambo ambayo yana mafundisho mazito, lakini Biblia nzima au kitabu kizima cha Ufunuo ndivyo kilivyo, ndivyo kilivyo. Lazima utafute rejea. Kwa hiyo Mungu ameweka mambo mengi katika Ufunuo akilifunulia kanisa lijue mambo ya kuyafanya sasa. Lakini kwa kushindwa kuelewa, watu wanasubiri kwamba watayafanya watakapofika mbinguni, maana ni unabii. Hakuna unabii, ni ufunuo tunatakiwa kufanya. Kuna kweli nyingi za msingi ndani ya kitabu cha Ufunuo ambacho watu wanatakiwa kujua kumtumikia Mungu kwa kufuata kweli zilizomo ndani ya Ufunuo leo. Na wajibu mwingi na majukumu mengi tumeyakwepa kwa kutupia mbele kwamba haya tutayakuta tutakapofika mbinguni. Hata ninakumbuka hadithi moja ambayo ni kama ni hadithi lakini ina ukweli ndani yake. Kuna mtu ambaye aliingia, aliruka ukuta, akawa anaiba vitu ndani, anavirusha juu ya ukuta. Anachukua vitu anavirusha juu ya ukuta, akidhani kwamba atakapomaliza atapanda ukuta, alafu avichukue vile vitu nje ya ukuta aondoke navyo. Kumbe kule nje kuna mtu mwingine anavisomba. Aliporusha vitu vya kutosha, alipanda ukuta ili akavikute vitu alivyovitanguliza mbele aondoke navyo, alikuta havipo. Watu wengi mambo yamo ndani ya Biblia wanayarusha mbele, wanasema tutayakuta, tutayakuta mbinguni, tutayakuta huko, tutayakuta huko. Mungu anasubiri watu wayafanye sasa. Matokeo yake hawatayakuta, hawatayakuta, maana hawatakuta hayapo. Yalikuwa ni ya kufanya wakati huu. Kwa hiyo ninaendelea tena kusisitiza, nadhani karibu nitakoma ili niendelee na masomo mengine, lakini bado nikupe sura nyingine chache ambazo zitaendelea kuthibitishia jinsi ufunuo unavyotumika. Nisome leo kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Leo nasoma Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nisimame pale. Nadhani sura hii unaifahamu, naweza kuendelea kusoma, lakini nikupe maana ya sura hii ya 5 ya Ufunuo. Maneno haya Yohana anafunuliwa kutoka wapi? Chanzo chake ni nini? Anafunuliwa, tunapata wapi rejea ya maneno haya ambayo Yohana anaona kitabu ambacho kimefungwa muhuri, yani kimetiwa siri, hakuna wezaye kukifungua, hakuna aliye na uwezo wa kukifungua, kimewekwa siri, kimefungwa kabisa, na ndani yake haijulikani kuna nini hicho kitabu. Maneno haya Yohana hakutabiri. Maneno haya Yohana anatupa, tunapata rejea za maneno haya kutoka kitabu cha Ezekieli. Manabii wakuu walikuwa wanatabiri mambo ya manabii wote wa Agano la Kale walikuwa wanatabiri mambo yajayo, lakini Ufunuo unafunua mambo yaliyotabiriwa, yaliyopo, kwamba wakati huu sasa ndio yanatimizwa, sasa ndio yanafanya kazi. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 8. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 8. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Ezekieli katika maono ya unabii anapewa, alionyeshwa gombo. Gombo ni nini? Gombo ni maandiko katika Agano la Kale yaliyotumika Agano la Kale, gombo. Agano Jipya tuna kitabu, tuna Biblia. Kule kulikuwa na gombo, alipewa gombo, na ndani yake ya hilo gombo yaliandikwa mambo, yaliandikwa mambo ndani. Biblia inasema yaliandikwa mambo ndani katika ile mstari wa 10, na alikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Lile gombo limeandikwa ndani na nje, maneno, maandiko. Anaambiwa alile, akilila akahubiri. Limeandikwa ndani na nje. Limeandikwa nini? Kuna maombolezo ndani, kuna ole ndani, kuna vilio. Sasa Yohana anafunuliwa, anatupa rejea ya kitabu, au kwa lugha nyingine gombo lililoandikwa ndani na nje, au ndani na nyuma.
Lililoandikwa ndani na nje, liliandikwa lina vilio, lina maombolezo, lina ole, kuna rana, kuna mikosi, kuna mauti, kuna vifungo viko ndani. Torati imefunga watu, na kwa kuwa limepewa siri, limefungwa, nani awezaye kulifungua ili watu waondokane na ole, watu waondokane na maombolezo, watu waondokane na vilio vilivyoandikwa humo? Nani afungue? Nani avitoe? Kuna rana, kuna mambo magumu yanawaumiza watu, na kitabu kimefungwa, hakuna wa kufungua. Wataendelea kubaki na katika siri, katika kufungwa. Nani awezaye kufungua ili watu watokane na mambo hayo? Hakuwepo. Ole ni dhambi na mauti zilizowatesa wanadamu. Biblia inasema Shetani alikuwa ameandika hati ya kutushitaki mbele za Mungu ambayo hakuwepo mtu wa kuifuta. Yesu alipopanda msalabani aliifuta ile hati isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Kwa lugha nyingine, alikuwa anafungua kitabu kilichoandikwa ndani na nje, laana na mikosi na maombolezo na vilio na ole mbalimbali. Yesu aligongomea msalabani ili watu wawe huru. Alifuta zile hati, wanadamu wasidumu chini ya mashtaka, chini ya hukumu. Yohana anasema hapakuwepo na mtu aliyeweza kukifungua wala kukitazama. Ni kizito, nani akitazame? Nani akifungue? Hayupo. Yohana anasema nililia katika maono, lakini nikatiwa moyo kwamba usilie, yupo ambaye amepewa mamlaka ya kukifungua hicho kitabu na kuvunja zile muhuri ambazo zimefungwa. Nani aweze kufungua siri zilizofungwa? Nani aweze kuzivunja na kuzifungua? Yupo aliye na uwezo huo, ni yule simba wa kabila ya Yuda ambaye tunajua sote ni Yesu Kristo. Je, mambo haya Yohana alikuwa anaonyeshwa ni ufunuo? Hapana. Alikuwa anaonyeshwa kwamba yale yaliyotabiriwa na Ezekieli, yale vile vitabu, yale maombolezo, yale magombo, sasa ndio wakati wake wa kufunguliwa huu. Yale mambo yaliyoandikwa ole katika magombo, wakati huu ndio yanafunguliwa sasa. Watu wamjue Mungu, watu waondokane na utumwa, watu waondokane na dhambi, watu waondokane na shetani, wamkimbilie Mungu. Na aliyeweza kuja kufungua njia hiyo alikuwa ni Yesu, kuvunja zile muhuri, kuvunja vile vifungo, kitabu kifunguliwe, kiwe wazi, kiwe wazi, injili iwe wazi, kututoa katika torati na sheria. Aliyefanya hivyo ni Yesu. Yohana anaona ufunuo sasa ndio wakati wake huu, sio wakati wa mbele. Anatupa rejea, anaturudisha kule yalikotoka. Rejea ya mambo haya yako kwa nabii Ezekieli. Aliona, lakini sasa ndiyo yanatimiwa. Amekuja kuvunja zile muhuri, kile kitabu kilichoandikwa ndani na nje. Na Yohana anaona pia, aliona hivyo hivyo kitabu kimeandikwa ndani na nje, au ndani na nyuma. Sasa kimeandikwa nini? Kuna maombolezo ndani, kuna vilio ndani, lakini kimefungwa. Nani afungue watu wawe huru? Hayupo, ni Yesu Kristo. Unaendelea kunielewa kwamba ninaposisitiza kwamba kitabu cha Ufunuo kina mambo tunayotakiwa kuyaelewa, kuyafanya sasa, tufurahie kweli zilizomo ndani sasa, rejea ambazo zilitabiriwa kule nyuma sasa zinatimizwa, tuzijue, tuzielewe, tusisukumie mbele kwamba tutayakuta huko mbele. Kitabu cha Ufunuo kinafunua, hakitabiri. Achana na udanganyifu, achana na uongo. Kanisa limelala usingizi, limefunikwa blanketi, kwa sababu mambo ya kweli, mambo ya msingi yanayotakiwa kufahamika sasa na kuyafahamu sasa na kuyatenda sasa, wanayasubiri watayakuta huko mbele, watakuta hayapo. Ni hasara, ni hasara. Kanisa litapata hasara. Huu ndio udanganyifu mkubwa wa siku za mwisho. Shetani analipoteza kanisa pole pole bila kujijua. Wanadhani wanaelewa, kumbe hawaelewi.
Kuijua lugha ya Mungu. Nikwambie jambo lingine, unajua ya kwamba manabii tunaposoma katika kitabu cha Danieli sura ya 12, tunaposoma Danieli sura ya 12 ule mstari wa 9 unasema hivi: Danieli alipotaka kuhoji mambo ya Mungu aliyokuwa anaonyeshwa, aliambiwa hivi katika mstari wa 9, akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa. Maneno haya yamefungwa, yametiwa siri, hayawezi kufunguliwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Mambo yaliyotabiriwa yametiwa siri, yamefungwa, yametiwa muhuri. Enenda zako, achana nayo, hayawezi kufanya kazi sasa, yasubiri mpaka wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ni lini? Ni wakati wa Agano Jipya. Yesu alipokuja ndio wakati uliotabiriwa. Wakati amefungwa na Agano la Kale, Yesu anakuja kuyafungua. Daniel anaambiwa, enenda zako, mambo haya yamefungwa. Nabii nyingi zilifungwa, nabii za Agano la Kale zilifungwa, hazikuwa na mtu wa kuzifungua. Yesu alikuja kuzifungua, zilitiwa muhuri. Tukiendelea, Daniel hiyo hiyo sura ya 8 ukisoma mstari wa 26, Daniel aliambiwa hivi baada ya kuonyeshwa maono au unabii wa mambo yajayo: na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe yafunike maono hayo, maana ni ya siku, ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi. Hapa mstari wa 26 hajatumia kuyafunga, amesema yafunike. Nabii zilifunikwa, nabii zilifungwa, zilihifadhiwa, zilipigwa muhuri. Kupigwa muhuri, kutiwa muhuri, manake asiwepo mtu wa kufungua, asiwepo mtu wa kurekebisha, asiwepo mtu wa kufanya marekebisho, asiwepo mtu. Imetiwa muhuri, ni sheria, imetiwa muhuri, hakuna kubadilika. Yangoje wakati wake. Kitabu cha Ufunuo kinatujulisha kwamba Yesu alipokuja alikuja kuzifungua nabii zilizotiwa muhuri. Hakuna kuzifunga tena, hakuna kufunga tena, ni kufungua. Yesu alikuja kuzivunja ziendelee kufanya kazi, sio kufunga tena zisubiri wakati mwingine. Hapana, hakuna jambo ndani ya Biblia limetupa kanisa kulisubiria wakati wa mwisho. Hamna. Ni mambo yaliyowekwa, yaliwekwa kwa ajili yetu. Manabii walitabiri kwa ajili ya kanisa, Yesu alikuja kuyatimiza na sisi tunayatekeleza. Hakuna jambo la kulisubiri. Kama ni kusubiri, tunasubiri siku ya mwisho kutwaliwa kwenda kukaa pamoja na Bwana. Hilo ndio tunalolisubiri. Na yale ambayo hayajatimizwa yatatimizwa ndani ya kanisa. Kuna nabii kwa mfano, sura ya 13 ya Ufunuo inazungumza juu ya dhiki kuu na mpinga Kristo, ambayo pia Yohana hatabiri. Anazungumza mambo yaliyotabiriwa na Danieli katika sura ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, 12, 11, 12. Yohana anatupa ufunuo mfupi akikusanya sura zote 6 za Danieli zinazoshughulikia somo moja. Somo moja, 7 mpaka 12 katika Danieli. Anashughulikia somo moja la chukizo la uharibifu na yule atakayetokea mfalme wa mwisho na jinsi atakavyofanya na kanisa, atakavyowasumbua watakatifu. Mambo kadha yameandikwa mle, lakini Yohana anayafunua kwa ufupi, muhtasari wa sura zake chache. Hayo hayajatimia, tunayasubiri, lakini hatutayakuta mbinguni, yatatukuta kabla hatujaenda, kabla hatujaondoka. Lazima yalikute kanisa, maana Danieli anatabiri kwa ajili ya kanisa. Kipindi cha kanisa hakina mambo ya kuyasubiri kwamba yako mbele. Ufunuo sura ile ya 22. Ufunuo sura ya 22 ni sura ya mwisho, inahitimisha ufunuo wa Yohana. Inahitimisha sura ya 22, inahitimisha mafunuo yale ambayo Mungu Yesu alimuonyesha Yohana. Sura ya 22 ndiyo ya mwisho, anamaliza. Anapokwenda kumaliza anamwambia hivi, Ufunuo 22 mstari wa 10, anasema akaniambia, usiatie muhuri maono ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Umekaribia. Tafsiri nyingine zinasema wakati huo umefika, wakati huo uko mkononi, wakati huo umefika. Kwa hiyo anamwambia haya maono usiatie muhuri. Unajua maana ya kutia muhuri? Usiyapeleke mbele, usiyasubirishe, usiyangoje. Wakati wake ndio huu wa kuyatimiza. Agano la Kale liliyafunga, Agano Jipya linayafungua. Aliyefunga kitabu, aliyetia muhuri ni Mungu, lakini Yesu asingeweza kuwepo mwingine zaidi ya Yesu kuja kufungua hizo muhuri. Alizifungua tena na kuzivunja kabisa. Ndio maana tuna uhuru wa kuhubiri Injili, tuna uhuru wa kuwakomboa watu kutoka dhambini. Tunawaambia watu kwa ujasiri, hakuna jambo gumu, yote yanawezekana. Yesu alishinda. Yesu ni mshindi wa kaburi, wa mauti. Yesu ni mshindi wa dhambi, na sisi tunaoamini tunashinda. Hakuna jambo la kututisha. Yesu alizivunja muhuri zote. Mambo yote yako wazi, yako mkononi, yamefunguliwa. Injili iko mikononi mwetu. Ezekieli alikuwa anaonyeshwa vifungo, sisi tunaonyeshwa kufunguliwa. Ule ulikuwa ni unabii, huu ni ufunuo. Mkristo, mhubiri, mwalimu, mchungaji, yaelewe mambo haya. Tusiwapoteze watu, tusiwatumainishe watu. Shetani anatumia ujanja huu kuwaficha Wakristo kweli nyingi ili zisifahamike, wabaki katika usingizi kuzingojea. Heri wale waliofunguliwa, waliofunuliwa mambo haya, wanayatenda sasa. Sina kitu cha kukisubiri, maana yote yalitabiriwa. Unabii ulitabiriwa, manabii walitabiri mambo kwa ajili ya kanisa. Kuna mafundisho wanawatumainisha watu kwamba mambo haya yalitabiriwa tutayakuta mbinguni. Hakuna kitu cha kukutwa mbinguni isipokuwa lugha unakuwa hujaielewa. Mungu anatabiri habari za kukamua maziwa na kula. Ni katika Agano Jipya, mambo ya kiroho, tunakula na kunywa na kufurahi. Watu wanasema haya tutayakuta mbinguni, tutakuwa tunakula na kunywa. Wanayapeleka mbele, watu wanasubiri, badala ya kutafuta furaha katika Kristo, furaha katika utumishi. Watu wanasikitika na maisha ya utumishi, wanangoja, wanasubiri ili waondolewe katika dunia hii, wakakute hizo raha ambazo zinawasubiri huko mbinguni. Wanataka wakimbie, watoroke kazi duniani kwa sababu ya mafundisho ya uongo kwamba huko kuna raha, hapa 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 tunasubiri. Wanataka wakimbie waende huko. Wamedanganywa. Furaha hizo ni za kiroho. Kitabu cha Efeso kinasema tumebarikiwa na baraka zote za rohoni, zote. Katika Kristo tuna baraka zote. Tunaporudi katika mwili tunaona na hili hatuna na hili hatuna. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa Roho. Tunapoingia katika Roho tunaona tunazo baraka zote, hatuna kitu cha kukingoja. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kuthibitisha mambo haya. Ulimwengu umedanganywa na mambo haya. Kanisa limelala kwa mambo haya. Wameweka unabii umo ndani ya Agano Jipya. Hakuna unabii wa Agano Jipya. Agano Jipya hakuna unabii. Kuna utimilizo. Kuna utimilizo. Hakuna vitu vya kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuonyesha mambo haya kwa uchungu ninavyoona kanisa lilivyoweza kuharibika. Na ninachokufundisha sio mafundisho ya dini fulani.
Sio mafundisho ya Pentekoste, sio mafundisho ya Assemblies, sio mafundisho si ya watu gani, sio Holiness. Haya ni mafundisho ya neno la Mungu kwa kila aaminiye. Kila aaminiye. Wengine ninapojitambulisha kwamba mimi ni mchungaji wa kanisa la Pentecost Holiness Association, wanadhani haya ndiyo mafundisho na imani ya wa Pentecost Holiness Association. Hapana, huu ni ufunuo. Nawaambia watu wote kwamba warekebishe mafundisho yao ndani ya kanisa. Acha kutabiri mambo ambayo hayapo, kuwatumainisha watu mambo hayapo. Ni kwa kila anayempenda Mungu, anayependa neno la Mungu. Na kama una swali huelewi, tuwasiliane. Na kama mpaka sasa kwa uthibitisho wote huu niliokupa sura hizo zote leo ni nakufundisha, nakupa ufunuo ni kwa sura siku ya 8 leo. Leo nakupa somo la 8. Na Mungu akipenda labda Jumapili ijayo nitakupa somo la 9, niache niendelee na masomo mengine, maana yako mengi. Ili tu nimedumu muda mrefu ndani ya kitabu cha Ufunuo kuwaondoa watu katika wazo na fikra za kutumainisha mambo ambayo hayapo kwamba watayakuta mbinguni. Ufunuo unafunua, hautabiri. Na mpaka sasa hapo utakuwa unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika vitabu vingi sana. Masomo yote niliyofundisha kutoka kitabu cha Ufunuo, nina vitabu. Matumaini Yasiyo na Tija, kuna kitabu kinapatikana. Matumaini Yasiyo na Tija, kuna kitabu kikubwa kinapatikana. Kitabu Ufafanuzi wa Ufunuo, sura ya kwanza mpaka ya 22, paragrafu kwa paragrafu, fungu kwa fungu, mstari kwa mstari, kinapatikana. Na rejea yake inatoka wapi, kinapatikana. Na vitabu vingine, Kurudi kwa Yesu Kristo. Kurudi kwa Yesu, watu wengi wanafundisha habari za kurudi kwa Yesu, lakini hawafundishi sawasawa na unabii wa Danieli. Wanafundisha kwa maono yao. Yesu alijua kwamba hatutaelewa kuja kwa Yesu mpaka tumsome Danieli. Ndio maana alisema mtakapoona lile chukizo lililonenwa na Danieli, asomaye afahamu. Nje ya hapo, watu wengi wametumaini, wamefundisha tofauti. Nimeandika kitabu hicho, kipo. Danieli anasemaje kuhusu kuja kwa Yesu na mwisho wa ulimwengu utakuweje? Kuna vitabu vinavyohusu utatu katika Biblia. Utatu ni nini? Mungu ana nafsi tatu. Unadhani Mungu ni mwanadamu awe na nafsi kama wewe? Biblia inasemaje kuhusu nafsi? Mungu ana nafsi na sisi tuna nafsi. Nimeandika kitabu hicho. Kuna kitabu kinachohusu fasiri ya unabii wa Danieli kinapatikana. Nina kitabu kinachohusu kanuni zote ambazo zipo zinatakiwa zijulikane, namna ya kusoma Biblia na kuielewa na kuifasiri. Nina kitabu kinachohusu kanuni na vitabu kadha wa kadha. Kuna kitabu kinachohusu ufalme wa Mungu kinapatikana. Nimeandika mambo haya si kwa kazi rahisi, sio kazi ndogo. Watu wananiuliza unayapata wapi haya? Ni kazi kubwa iliyofanyika, ni neema ya Mungu. Mungu alifanya kazi kubwa sana kuning'oa katika mafundisho ambayo nilizoelea nayo. Nimesoma theolojia miaka kadhaa na nimefundisha, lakini Bwana alinikamata na nikakaa chini nikakubali kusikiliza. Ndipo nikaanza kufunuliwa moja baada ya jingine. Na mimi sikupi ufunuo niliopewa, ninakupa ufunuo kwa kukupa maandiko. Usinikatae mimi, yakatae maandiko. Zikatae kanuni. Kanuni na kuielewa lugha ya Mungu. Bwana niambia watu wengi hawaielewi lugha yake. Wanapotoka kwa sababu ya kuielewa lugha yake. Unafahamu hata Mafarisayo wakati mwingine walijaribu kumjaribu Yesu, akamuuliza mtu alioa mke sijui na nini, akafa akabadili mwingine, akafa akabadili mwingine, huko mbinguni atakuwa mke wa nani? Yesu aliwajibuje? Mnachopotea mnapotea kwa sababu hamuyajui maandiko, hamjui neno la Mungu, hamjui. Wakristo tunapotea kuto kuijua neno. Mungu akubariki kwa kunisikiliza.